Bismillahi rahmani rahim. Hii ni sehemu ya nne ya kumzungumzia kiumbe huyu anaitwa Qarin, mharibifu wa mambo katika maisha ya mwanadamu. Na katika sehemu hii itazungumzia namna gani ambavyo Qarin anatoa siri zako wewe. Unajua kila mwanadamu ana maisha ya namna mbili. Kuna maisha yaliyoko, mambo yaliyoko wazi katika jamii ya watu, na kuna mambo yaliyoko sirini. Mara nyingi sana mambo yaliyoko sirini, ukiacha vitu vya hovyo, kuna mambo muhimu sana ambayo kwa mwanadamu huwa yanakaa sirini, kwa maana huwa yanaanzia sirini. Ukiangalia mahusiano yanaanzia sirini, ukiangalia swala la ujauzito linaanzia sirini, ukiangalia mafanikio ya mtu mengi huwa yanaanzia sirini. Sasa yale mambo ambayo yanaanzia sirini, endapo kama yatatoka nje kwa mtu mwingine, yanaweza kuwa silaha mbaya ya watu wengine kutumia nafasi kwa ajili ya kuvuruga na kuyaharibu maisha yako. Sasa moja ya vipengele ambavyo nataka nikwambie kwamba Qarin anahusika kwa asilimia kubwa kuzitoa siri zako, moja ya vipengele ni unapoenda kukuta kwa mganga kuna taarifa zako. Yaani unatoka zako unakwenda kwa mganga wa kienyeji, una shida naye, una kadhia zako, una mambo yako yanakutesa, kwa ukaamua uende. Sasa kitendo cha kufika kule unakuta mganga yule anazo taarifa zako zote ambazo wewe zinakupeleka. Yaani inamaanisha kwamba mganga anakuwa anajua jina lako, anajua unapotoka, anajua una shida gani, anajua umekuja kufanya nini, anajua hata kiwango cha pesa ulichokuwa nacho, na anakupa majibu ya matatizo yako. Nini ambacho huwa kinatokea? Kitu ambacho huwa kinatokea kinakuwa hivi: wewe ukikusudia kwenda kwa yule mganga wa kienyeji, kitendo cha kukaribia lile eneo, mganga yule anakuwa na maspai wake wa kijini. Moja katika spai wa kijini ataondoka, atakuja kwako wewe before wewe hujafika pale, au umefika umekaa kusubiria kuingia katika kilinge cha mganga, basi yule jini atakuja karibu yako, ila mradi ni muda tu kabla hujakutana na mganga. Alafu yule jini atakapokuja atakaa na huyo karini wako. Kumbuka tumesema kwamba kila mmoja anaye, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Shinto, uwe dini yako yoyote ile pale, uwe huna dini, uwe una Mungu, uwe huna Mungu mwenyewe kwa mawazo yako, basi lazima jini huyu yupo karibu na maisha yako, kwa sababu qarin ni must friend, huwa shay'un yulazimu al-insan aina makan, ni kitu kinachomlazimu mwanadamu popote pale mwanadamu alipo na popote pale ambapo anapokwenda, fi halihi wa tarhalihi. Sasa jini yule atakaa, yule mganga atakaa na yule karini wako, kisha atamuuliza huyu anaitwa nani, anatoka wapi, shida yake ni nini? Atauliza maswali yote. Baada ya hapo, yule jini sasa ndio anampelekea mganga. Na kuna njia mbili za ujini kumfikishia mganga zile taarifa. Njia ya kwanza ni jini kufika sikioni mwa mganga, kisha akaanza kumpatia habari, anamwambia bwana, huyu anakuja yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Ukifika tu mganga ana habari zako. Au anaenda mwenyewe jini yule, alafu anaingia kwenye mwili wa mganga, alafu then wewe ukishafika kwa mganga, mganga yule anapandisha yule jini. Akishapandisha yule jini, yule jini sasa anazungumza nawe kwa kupatia taarifa zako zote. Na hii inatokea pia wakati mwingine umekwenda kwa yule mganga, ulipofika tu mganga akwambia subiri kidogo, akakuangalia akanyamaza kwa muda. Huwa nini ananyamaza kwa muda? Huwa sasa kwa time ile ndio anapokea zile taarifa ambazo zinakuhusu. Kwa anayetoboa siri zako anakuwa ni huyu huyu ambaye ni rafiki yako, jini wako, ambaye huyu anaitwa Qarin. Sasa hii ni hatari sana, kwa sababu hii mshirikina yote akitaka kujua siri za maisha yako, mafanikio yako na mambo yako na mambo ambayo unaenda kukutana nayo huko mbele, anaweza kumtumia huyu akayajua mambo yako. Na ndio maana nyakati fulani unakuta mambo yako kila unapofanya jambo linaharibika, kila unapofanya jambo haliendi sawa. Unajiuliza sasa, nani ambaye anajua kwamba mimi nimekusudia nikipata pesa ile pale nitakuwa nifanye mambo yangu, mbona kila nikifanya jambo langu linaharibika? Kumbe wachawi au washirikina au mtu fulani au mganga fulani anapata taarifa za maisha yako na mambo yanaendelea kupitia yule qarin. Ni kwamba this time anafanya kazi, anakaribia kupokea mshahara, yule anajua, kwa sababu yule anafahamu kila kitu. Kwa yule qarin atamwambia huyu anapokea mshahara tarehe fulani, siku fulani, ana makusudio ya kufanya 1 2 3, kufanya 1 2 3, kufanya 1 2 3. Kwa sababu unakuwa unasababishiwa matatizo ambayo yanapelekea wewe ukikaribia kupata pesa, basi pesa yako lazima ivurugike. Ukumbuke ya kwamba huyu qarin anaishi na ana power na nguvu kukuliko wewe. Sasa hiyo ni sehemu mojawapo ambapo anaweza akatoboa siri zako kupitia mganga. Lakini nimesema mtu mwingine yoyote anaweza kujua siri zako endapo kama tu atakuwa na sehemu ya ushirikina, anaweza kujua, kwa maana anajua kupitia huyu karini wako wewe. Sasa huyu karini anazipata taarifa zako zote kulingana na mazingira ambayo ulikuwa nayo, na wale ambao hupenda sana kushare taarifa zao na marafiki zao na watu wengine, basi ndio njia rahisi ambayo anaipata yule karini. Nikupe siri moja.
Miongoni ukitaka kumshinda karini katika kujua hizi siri zako, moja katika vitu na kushauri kuvifanya ni acha kulizungumza jambo lako unalohisi ni la siri, alitakikani mtu kujua, unataka ulipeleke mwendo mzuri, basi acha kulizungumza. Na hii hata nawashauri watu wengi wakiingia katika relationship, wakiingia katika mahusiano, yanakuwa mahusiano ya muda mrefu, alafu baadaye yanakwenda yanavurugika. Moja katika sababu ni kwamba tayari inakuwa mahusiano yao wao wanaona ni asiri, kwa sababu wanaongea kupitia simu, wanachati tu wenyewe usiku, ila kitendo cha kule kuchati, kuongea mara kwa mara, japo ndio watu hupenda hivyo hiyo hali, lakini ile hali inamfanya yule karini wako ajue nini kinachoendelea, na ni rahisi kutoa siri zako, kuambia hata wachawi, huyu ana mahusiano bwana, kuna mtu ni siri sana wanapendana naye. Kwa hiyo ni rahisi unajikuta yule mtu wewe peke yake ndio unafahamiana naye, hakuna mtu mwingine anajua mahusiano yenu, lakini jambo linaharibika. Biashara mmezungumza watu wawili, kwa sababu gani? Kitendo cha kuliongea lile jambo hata ukiwa peke yako, kuna mtu mwingine ana tabia yeye anaongea peke yake, na ndio maana karini akiona wewe una mambo ya siri au ni ngumu kuyajua mambo yako, anaweza kukugusa sehemu ukajikuta ukipata jambo tu basi lazima uliongee. Yani hapo lazima umtafute mtu umwambie kwamba mimi bwana anasumbuliwa na kitu fulani, mimi nina jambo kadha, mimi nina jambo kadha, au mimi nina shida ya kitu fulani, au nakaribia kufanya kitu fulani hivi. Yule karini anapata zile taarifa zako. Lakini kama utanyamaza kimya, hata communication ya mawasiliano yenu yakawa si ya la mara kwa mara, si ya kila wakati, basi hata mahusiano yanaweza kudumu. Kwa nini yanaweza kudumu? Kwa sababu yanakuwa hakuna kidudu mtu ambaye anaweza kufahamu changamoto au mambo ambayo yanaendelea na mwisho akajua. Kwa hivyo ufahamu ya kwamba moja katika sababu za kufahamu siri zako huko mtaani basi ni qarin anatumika. Mambo yako mengi, asilimia kubwa mengine yanafeli, mpaka unauliza kila nikianzisha jambo na kwa nimekusudia kufanya kitu fulani, lakini kabla lile jambo sijalifanya mambo lazima yaharibike. Ni kwa sababu kabla hujalitekeleza lile jambo tayari taarifa zako zinawafikia watu wabaya, na wale watu wabaya lazima wakufanyie mauzauza na jambo lako liweze kuharibika. Bado tunaendelea kumzungumzia qarin. Ninakuomba kama unaniangalia kupitia YouTube hakikisha una subscribe, lakini pia uliza chini hapo jambo gani la kitiba unataka kulijua, au maradhi gani yanakusumbua unataka kujua, au nini umeota unataka tafsiri, au dua gani unaitaka, mimi nitakuletea. Na kama unatufuatilia kupitia akaunti ya TikTok, basi nakuomba inshallah uweze kutufollow, kulike, kushare na kucomment, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Nambari zangu za simu zinapita chini ya screen yako hapo, unaweza kunitafuta kwa njia ya WhatsApp kwa ajili ya maswali au na jambo lingine lolote inshallah taala. Usikae mbali na chaneli yako hii, endelea kufuatilia ili mradi uweze kupata vitu ambavyo vilikuwa vizuri biidhnillah.